Leo tumekutana hapa, tuna mambo kama mawili au matatu ambayo tunaona kwamba ni vizuri tukayazungumza ili umma wa Tanzania uweze kuyafahamu. Lakini la kwanza ambalo ni kubwa kabisa ni swala zima la michango ambayo klabu ya Young Africans ilikuwa inaifanya. Kwa hiyo tungependa leo hii tuweze tukatoa taarifa kidogo ili Watanzania waweze kufahamu. Na kama mnavyofahamu kwamba klabu ya Yanga ilikuwa katika mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba inapata mapato mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuisaidia klabu katika changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zimejikabili. Kwa hiyo siku ya tarehe 15 ya mwezi huu tulifanya hitimisho mojawapo pale katika viwanja vya Diamond Jubilee ambako ndio tulikuwa tunahitimisha masuala mazima ya michango. Kwa hiyo tungependa tuchukue nafasi hii kwanza kuweza kuishukuru kabisa kwa dhati serikali yetu chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa jitihada zao zote ambazo serikali ilijitahidi kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa. Lakini pia tunapenda tuchukue nafasi pia kumshukuru waziri wetu mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim ambaye alikuwa ndo mgeni wetu rasmi na ambaye aliendesha michango hiyo na zoezi zima la harambee, kitu ambacho kilipelekea Yanga kuweza kupata fedha ambazo zinasaidia katika majukumu mbalimbali ya klabu yetu. Hali kadhalika tunachukua nafasi pia kuweza kumshukuru kwa dhati kabisa Rais mstaafu ndugu yetu Jakaya Mrisho Kikwete Dokta kwa kazi kubwa ambayo alifanya siku ile, kwanza kwa kuhudhuria na pia kwa kuweza kusaidia katika harakati zima za kuchangisha na pia yeye mwenyewe kuweza kutupatia fedha katika siku ile. Lakini pia tunashukuru ndugu yetu mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kwa kuhudhuria kwake na kuwa ni mwenyeji wetu. Kama mnavyofahamu kwamba shughuli hii ilifanyika katika mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio ilikuwa ndio hitimisho la shughuli nzima. Kama mnavyofahamu ndugu zetu kwamba zoezi hili lilikuwa limeanza tangu tarehe 2 mwezi wa pili likianzishwa na kocha wetu pamoja na ndugu zetu wa kamati ya kwa maana secretariat, wakianzia kule Azam ambako walifanya zoezi hili na pia likaendelea na baadaye kamati ikaja kaundwa ambapo ndugu yetu Lukumai akiwa kama anaongoza kamati hii kaundwa ikawa inaongozwa na mheshimiwa naibu waziri ndugu yetu Mavunde pamoja na wajumbe wengine 27 ambao walikuwa wanafanya mchakato mzima huu. Kwa hiyo tukasema kwamba hawa wamejitahidi na wametufikishia katika zoezi kama lilivyokuwa limefika. Kwa hiyo ndugu zetu waandishi wa habari, tungependa pia tuchukue nafasi hii kuweza kushukuru wadau wetu mbalimbali hususan ambao walikuwa ni wafadhili wetu katika zoezi zima hili. Mojawapo ikiwa ni kampuni ya Coca-Cola, hali kadhalika GSM pamoja na wafanyabiashara mwenzetu rafiki yetu ndugu yetu Rostam Aziz, pamoja na kampuni zingine ambazo kwa namna moja au nyingine zimejitolea kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika vizuri. Kwa hiyo ndugu zetu, baada ya kusema hayo, na ningependa nizungumzie kidogo swala zima la jinsi hali ilivyokuwa, kwamba kwa ujumla wake zoezi letu hili ambapo tulikuwa tukitumia njia mbalimbali, kuna wale walikuwa wanatumia M-Pesa, kuna walikuwa wanatumia Tigo Pesa, kuna walikuwa wanatumia benki ambayo ni collection account. Kwa jumla kwa hiyo tumeweza kupata shilingi za Kitanzania milioni 930 ndio ni fedha ambazo tumeweza kuzipata, na fedha hizi zinatumika katika masuala mbalimbali kama tulivyosema, lakini hususan ilikuwa ni zoezi zima la usajili na kuangalia changamoto zingine ambazo zimejitokeza. Lakini sambamba na hilo, tunazidi kutoa wito kwa wanayanga, wapenzi na washabiki kwamba zoezi hili linaendelea. Kuna kadi ambazo tulikuwa tumezitoa, kwa tulikuwa tunaomba kwamba wale wote ambao walikuwa wamepata majukumu aidha ya kurudisha ile michango au wanaenda kutoa michango, basi zoezi hili linaendelea kuhakikisha kwamba tunakamilisha yale pending issues zote ambazo zimekuwa zimejitokeza. Lakini sambamba na hilo pia nipende nichukue nafasi hii sasa kwa umuhimu wake kuwashukuru washabiki, wapenzi, wanachama na wadau wengine wote ambao wamekuwa wakijitolea kuhakikisha kwamba Yanga inafanikiwa katika kupata hizi fedha. Na kama mnavyojua sasa hivi tunakwenda kwenye kambi kwa ajili yetu ya timu, kwa ajili ya klabu, ambayo kambi hii tunategemea kuianza siku ya tarehe 7 ya mwezi ujao. Kwa hiyo kambi itakuwa inahitaji mahitaji mbalimbali na tuna uwezekano kwamba tukafanya labda tukaweka kambi nje ya Dar es Salaam, tuna mipango inafanyika. Kuna maandalizi ya mashindano ya kimataifa yote yanahitaji fedha. Kwa hiyo bado tunasema kwamba washabiki wapenzi na wadau wa klabu ya Yanga basi wazidi kujitolea kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda kama ambavyo tungependa liendelee, kwamba ili zoezi ni endelevu na tunatafuta njia nyingine bora zaidi ya kuongeza vyanzo vya mapato kwa ajili ya kuweza kuisaidia klabu yetu. Lakini pamoja na hilo, ndugu zangu waandishi wa habari, ningependa nichukue nafasi hii pia.